Nimezunguka maeneo mengi sana katika eneo hili la Muhoro, nimeenda maeneo mbalimbali kikweli, na nilikuwa niko na nahodha wangu ambaye yeye amenifanya niweze kuzunguka maeneo hayo yote na kujionea jinsi hali ilivyo katika eneo hili. Kwanza brother, pole kwanza kwa shughuli ya usafirishaji.
Asante.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Shabani Ayubu Ngolio, mkazi wa Muhoro Rufiji, nahodha wa chombo hii hapa.
Wewe ni mkazi wa Muhoro. Hizi boti ambazo mnazitumia sasa hivi kuvusha watu kutoka kule kuwapeleka mashambani, uwaga kabla haijatokea hali hii mlikuwa mnazitumia kwa shughuli gani?
Kwanza hizi boti sisi tulikuwa na shughuli zetu binafsi kwa ajili ya uvuvi. Tumeleta hapa kwa ajili ya maafa, kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu hapa, yaani kama kuwasaidia.
Na mlianza hii shughuli hii mna kama siku ngapi mpaka leo?
Kwa taratibu za kimwezi ya bamvua, yani tunazungumzia maji ya bahari, mimi nimeanza mwezi 30 sawa na chungu cha kwanza kabla Ramadhani.
Kwa hiyo hii adha mnayo kwa muda gani sasa hivi?
Kwa mimi hii ni mwezi sasa mpaka ikufika hii leo.
Na kitendo cha kuvusha watu kutokea kule kuwapeleka hivi, kwa siku mnafanya trip ngapi?
Maximum inategemea na wingi wa boti wa siku hiyo, maana kama nilivyokuambia hizi boti ni za watu binafsi. Inapotokea nani wana kazi nazo basi zinaondoka. Kwa mfano kama mimi kwa wiki naondoka mara 2. Kwa ninapokuwepo hapa kwa siku naweza kuvusha zaidi ya mara 20, 25.
Na mnawachaji shilingi ngapi wanaopanda boti?
Tunawachaji shilingi 200.
Na vipi adha, mnakutana na wagonjwa au watu ambao wana matatizo ya kiafya kwa kuvusha?
Wagonjwa tunakutana nao kama nilivyokueleza katika hali ya kusaidiana, mtu akishakujua kwamba wewe unavusha basi hata kama ni saa 8 usiku anakupigia na tunafanya hivyo. Kwa mfano kama mimi hapa kuna siku kama tarehe 17 mwezi huu ulioisha nilimsafirisha mgonjwa saa 7, lakini nilipofika pale bandarini mgonjwa amejifungua hapo hapo. Kutoka alikotoka mpaka kufika bandarini ni mbali. Kwa hiyo aliweza kujifungua hapo hapo bandarini. Kwa bahati nzuri ile bandari pale kuna mama akamsaidia, tukachukua harakati zingine zikaenda kufanyika hospitali.
Na walijifungua salama?
Alijifungua salama na mtoto yuko salama.
Kwa usiku mnaendeshaje maeneo haya na hakuna taa?
Sisi tuna uzoefu tofauti na hapa, maji imekuja tu ghafla, yani sisi shughuli zetu kuendesha usiku tena hatutumii tochi.
Na mnaendeshea kwenye maeneo gani?
Tunaendesha kwenye bandari bahari ya Hindi. Yeah.
Ndiko ambako mnafanya shughuli zenu za uvuvi.
Ndiko tunapofanya shughuli zetu hizo.
Wewe kwenye kuendesha boti una muda gani mpaka sasa?
Mimi kwenye vyombo hivi nina zaidi ya miaka 5 au 10 tunasema hivi, lakini tunafanya hivi kutokana na mahitaji muhimu. Kwa hiyo unaweza kunikuta nipo kwenye boti, niko kwenye gari. Kama nilivyokuambia sisi tunafanya shughuli zetu binafsi, hatufanyi hizi boti kwa ajili ya kubeba watu kila siku.
Kwa hiyo hata hapa mnafanya msaada, gharama.
Tunafanya msaada.
Kwa nini unasema mnafanya msaada?
Kwa sababu wameshatuambia nani, yani kiongozi wa serikali tuseme mtendaji. Kwa mfano mimi hapa nikitaka kutoka ni lazima mtendaji nimwambie na yeye aniidhinishe kwamba nitoke. Kama kutakuwa kuna usafiri hapa basi hiyo dharura yangu binafsi itabidi subiri siku nyingine.
Mtu anaweza kukodisha private?
Mtu anaweza kanikodisha pia, lakini kunikodisha yenyewe mpaka ridhaa itoke kwa nani, kwenye ofisi ya serikali kwamba mtendaji kata nipe hiyo amri kwamba nenda.
Asante sana.
Asante.